Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Kwanza Young Africans kwa pasi ambayo inaonekana inapenya lakini haina madhara fulani hivi, akaukuta Saadi Kipanga akaenda kunyosha na kumpa mateso mlinda mlango Ramadhani Kabwili. Pamba ndio wanaanza kuiamsha CCM Kirumba na kuanza kwanza kuwachachafya wanayanga kabisa. Moja kati ya magoli mazuri sana ambayo Saadi Kipanga ya ligi kuu katika timu ya ligi daraja la kwanza, fataki maridadi na wanakwenda kunao pembeni kule. Hii ni dabi ambayo inaendelea katika uwanja wa CCM Kirumba kwa wanapamba, wanakaweka mwa wanatipilindanda wanakapamba kwa pasi ambayo inaonekana inapenya lakini haina madhara fulani hivi, akaukuta Saadi Kipanga akaenda kunyosha na kumpa mateso mlinda mlango Ramadhani Kabwili. Pamba ndio wanaanza kuiamsha CCM Kirumba na kuanza kwanza kuwachachafya wanayanga kabisa. Moja kati ya magoli mazuri sana ambayo Saadi Kipanga ya ligi kuu katika timu ya ligi daraja la kwanza, fataki maridadi na wanakwenda kunao pembeni kule. Hii ni dabi ambayo inaendelea katika uwanja wa CCM Kirumba kwa wanapamba, wanakaweka mwa wanatipilindanda wanakapamba kama.
Bon, amefunga mais anakosa vile vile magoli karibu mbili. Bon, anafunga na bon, hakuwa na bahati sababu alipiga goli shutu mbili yenyewe ilikuwa kabisa alipaswa kuingiza, mais bon, akupata bahati. Bon, anafunga ni vizuri, itampatia confiance sababu ile ndio inapatia wachezaji wengi ile wanaita mkichwa doute. Doute ni kusema kama wengine wanakuwa wanaogopa hata kupiga mpira mbele ya goli kwa sababu wanashindwa magoli mingi, wanakosa magoli mingi. Ukiangalia Sydney kipindi ya kwanza ile ndio inawapatia tatizo kidogo, wanakuwa na wasiwasi, wanakuwa na uoga, maloke inafaa kuwa na confiance. Mpira wakati unacheza mpira timu kama hauna nafasi ya kuingiza goli, unacheza mechi dakika 90 au kupata hata nafasi hii moja ya kuingiza goli pale, unaweza kujiuliza hii ni nini? Unasikia hatuko vizuri. Na kama unapata nafasi ya kuingiza goli 4, 5, inakuwa tu kitu ya kusema siku itatokea ile bahati itakuwa vizuri. Unasikia hatuwezi cheza mechi 10 kila siku tukose magoli kisi tunakosa hapa. Hii magoli hivi tulicheza na Ruvu tulikosa magoli hivi, leo tunakosa tena magoli hivi, isipokuwa goalkeeper mwenyewe anafanya, anaziwia miracle, anafanya kazi mwa mzuri sana.
Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.